Msikilizaji, ni kushukuru sana, asante kwa kuendelea kutegea sikio popote pale ambapo unatufuatilia kabisa. Leo ni siku ya Ijumaa. Oh, wow, jamani, weekend. Ehe, uko wapi sijui sasa hivi, lakini popote pale ulipo, basi mimi niseme asante kwa sababu kwa weekend yako, lakini pia unaendelea kutufuatilia. Msimu huu tunao mkasa mzuri sana wa ndugu yetu rafiki anaitwa Fiona. Ni mkasa wa kipekee sana, na yeye mwenyewe Fiona anasema natamani haya ambayo nimeyapitia, ndugu zangu, wanawake wenzangu, akina baba, wote kwa pamoja tuyasikie haya. Tunaishi katika ulimwengu wa kidigitali. Kadri siku zinavyozidi kwenda, teknolojia nazo zinazidi kuongezeka sana. Kuna maisha ambayo tunaishi ambayo pasipo kujua ama kwa kujua au kwa uzembe, tunaweza tukajikuta tupo katika mazingira ambayo mwisho wa siku yakatuweka katika wakati mgumu sana. Fiona anasema mimi Fiona sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu hata siku moja. Yaani sijawahi kuwaza hata siku moja kama naweza nikapatwa na jambo kama hili. Yaani nikawa na mahusiano na mtu ambaye anaweza akanirekodi kwa siri mimi pasipo kujua, alafu baadaye akaja akanitumia mimi kupata pesa kwa kutumia zile picha au video alizonichukua kwa siri. Sijawahi kuwaza kwa sababu mimi sio mwanamke mwenye mambo mengi, kwamba ni mtu labda ni wa hovyo, mambo yangu mengi, labda mtu anifanyie kisasi. Yaani nimekuwa tu ni mwanamke ambaye nina watoto wangu na mme wangu. Ni changamoto tu hizi ambazo nimepitia kwenye ndoa, kujihisi katika hali ya upweke na kutafuta plan B. Kwa hiyo kutafuta kwangu plan B ndiko ambako kumenileta hapa nilipo. Fiona anasema nikizungumza mimi basi muombe Mungu ibaki mimi ninazungumza, au kwa wale ambao uliwahi kuwasikia wakikutwa na adha kama hii, basi wabaki wao. Rafiki yangu, usikutane nayo hii kitu. Ninakwambia kama huna ujasiri, nataka nikwambie, unaweza ukaona umefika mwisho. Ukaona umefika mwisho, kwa sababu kinachokutesa ni kwamba vipi hiki ambacho naona mimi ambacho ninatumiwa sasa hivi kikija kwa mume wangu, kikija kwa watoto wangu, yani wakaona watoto wangu, wakaona wazazi wangu, wakaona ndugu zangu, wakaona watu naofanya nao kazi, wakaona watu ambao ni marafiki na mume wangu. Yani nikiwaza hapo ninasikia kuishiwa nguvu, naona mimi basi tena. Fiona anasema maamuzi ya kusema ngoja kwanza mimi nitoe tu hiyo pesa, naamini alikuwa maamuzi sahihi. Yani kwa mimi ambavyo najiuliza mwenyewe najijibu mwenyewe, na hofu kubwa sana ya kuzungumza. Yani nakwambia nyakati hizi simuoni mtu naweza kushare naye, simuoni hili jambo, naamini naweza nikalisolve mimi mwenyewe. Fiona anasema basi nakumbuka siku hii sana. Siku hii ambayo ilikuwa ni siku huyu mtu anasema ninafuata hizo pesa, yani kuna mtu atakuja kufuata hizo pesa. Na mimi nikatoka ile eneo nikaenda eneo jingine, akaniambia usinichezee. Nataka nikwambie usinichezee tena, ukinichezea hizo pesa sitachukua kwa sababu sishindwe. Yani sishindwi. Nikaamua tu kuwaburudisha watu wakaenjoy tu. Hivyo unanielewa? Yani wakaenjoy kama vile unavyotazamaga hizo porno ndio unikute mimi yani. Fiona anasema basi nikamwambia, yani mimi sikuelewi, kwani mimi nimefanyaje? Nimefanyaje? Mimi kuna kitu nilikuwa nafuata. Fiona anasema nikarudi pale, ninakwambia tunaishi katika maisha ambayo wakati mwingine tunajiwaza sisi tulivyo ndivyo wenzetu walivyo, ambao tunakutana nao, ambao tunawaweka karibu. Inawezekana ni mahusiano mapya. Yani una mtu una date naye, ulikutana naye wapi? Labda kwenye daladala. Ulikutana naye wapi? Labda kwenye basi, kwenye ndege. Ulikutana naye labda ukiwa unapata chakula sehemu fulani. Yani mazingira yote ulikutana na mtu. Wakati mnaanza kufurahia urafiki wenu, unavyojiona wewe kwamba huwezi kumfanyia mwenzako ubaya, ndivyo wewe unaweza ukahisi hata mwenzako anafeel hivyo. Au wewe ambavyo umeamua kujiachia kwake, ndivyo ambavyo na yeye ana amani na amekuja kwa nia njema because ni upendo. Fiona anasema sio kweli. Sio kweli, huyu mtu ni katili kuliko kawaida, huyu mtu ni hana huruma. Nimemuona ni muuaji na amekuja kuniua kabisa, huyu amekuja kuniua. Yani anachotaka labda mimi nife.
Kwa pressure anazonipa ni mtu ambaye amekusudia hata asikie nimedondoka basi yeye hatapoteza chochote. Fiona anasema nikiwa hapa ni kweli kuna mtu alikuja na akachukua huyu mzigo. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Fiona katika siku njema ya leo. Mimi msikilizaji nitakupeleka mapumziko dakika chache. Nikirejea hapa basi tutasogea mbele zaidi kusikia hiki ambacho ndugu yetu Fiona anashare pamoja nasi katika siku njema ya leo. Asante kusikiliza EFM popote pale ulipo. Wewe ni wa thamani sana. Yes. Mimi naitwa Veronica Frank. Fiona anasema mimi ninayashuhudia haya kwenye maisha yangu nikiwa hapa, nikiwa na hofu sana. Toka nimepatwa na jambo hili nimekuwa na hofu iliyopitiliza sana, na hivi vitisho vitisho ninavyoambiwa vimeniharibu sana. Yaani nina hofu kuliko ninavyoweza kueleza. Alinitumia message akaniambia mtu huyu atakuja, mpe hizo pesa. Sasa mimi katika namna ambavyo nilikuwa nafikiria, yani namna ambavyo nafikiria, najua labda kuna mtu atakuja atanisemesha, ataniambia vipi umeagizwa na fulani, yani hivyo. Basi ilikuwa hivi. Fiona anasema ilikuja pikipiki ambako nyuma, yani mimi hisia nilizokuwa nazo nyuma, huyu ni mdada, lakini sijui kama ni mdada au sio mdada, lakini hisia zinaniambia huyu ni mdada. Sauti na sauti nikwambie haiko clear, lakini hisia zinaniambia ni mdada. Alikuwa amevalia vazi la kujistil, tunaita la kininja, yani kwamba ni mwanamke ambaye amefunika, amebakiza macho. Yani hili ni vazi la sisi wanawake, amejifunika, kwa hiyo ni vimacho. Na alipofika akaniambia, yani akasema sauti, lete mzigo. Yani kama sauti imeminywa hivi. Yani nakwambia. Nikamuuliza mwenyewe kwa wapi, akasema usipoteze muda. Huyu bodaboda mbele alikuwa tu amevaa zake tu element kawaida. Na kweli mimi nikachukua ule mzigo nikampa, na pikipiki ikaondoka. Hela nikawa nimeshatoa. Yani ile imeshaenda. Fiona anasema akanitumia message akaniambia kuwa na amani sasa, kila kitu kimeisha. Nikamwambia naomba ufanye kama tulivyokubaliana. Akasema nilishafanya kama tulivyokubaliana, nilishafuta kila kitu, sina sababu ya kukupa shida. Nikamwambia na mazungumzo yetu tumemaliza, kwamba naomba ufute hizo, naomba nisije nikaona tena. Na mazungumzo ya kwamba kuna pesa ndakumalizia, naomba yaishie hapo. Hicho kiasi nilichokupa ni kiasi changu cha akiba kabisa. Na chat naye WhatsApp. Ile namba message ambayo nilikuwa nimetuma ikaonyesha kama haijasomwa toka nimetuma ile pesa, yani toka siku zile yule mtu amechukua zile pesa. Nikakaa wiki ikapita, lakini nikawa nimepatwa na hali ya hofu sana. Yani nikawa nimepatwa na hali ya hofu, lakini wiki ikapita, wiki ya pili ikapita, nikaendelea kukaa, wiki ya tatu ikapita, yani kukaa kumechill, hakuna taarifa yoyote, yani mimi naendelea na maisha yangu kama kawaida. Lakini nilimtafuta huyu dada ambaye alinipa namba yake, yule dada ambaye anafahamiana na yule mkaka ambaye nilikuwa na date naye. Nikamsalimia, nikamwambia vipi, kuna taarifa yoyote labda umepata? Maana uliniambia ulichukua RB polisi, vipi mmefikia wapi? Akasema yani nakwambia mpaka sasa hivi ninavyokuambia sijafanikiwa kumpata mpaka sasa hivi. Nikamwambia hata ndugu zake, hata ndugu yake yote hamjafanikiwa kumpata? Akasema yani nikwambie Mama yangu hapa mjini tunaishi na watu ambao wapo kwa ajili ya kuumiza watu. Yaani unajua amenirudisha nyuma sana na ameniacha katika madeni. Yaani niko sasa hivi naendelea kulipa madeni ambayo nilikuwa nimepata hiyo pesa niwekeze endelee kuzalisha iniwezeshe kulipa madeni. Lakini sasa inabidi nitafute mahali pengine nilipe madeni. Yaani niko kwenye shida, namtafuta huyu mtu, nikwambie ninamtafuta huyu mtu kuliko unavyofikiria. Siku utakapofanikiwa kupata taarifa yoyote nitakufahamisha, lakini wewe si ulishaenda polisi pia? Mimi nikamwambia bado. Akaniambia ungeenda polisi, nenda polisi. Unasikia, nenda polisi kabisa upate ardhi yako, nenda polisi kaelezee alivyokufanyia utapeli. Ni muhimu sana kuripoti polisi. Nikamwambia ni kweli, basi ukipata taarifa yoyote utaniambia. Fiona anasema nimekoma. Mimi nikwambie Fiona, nimekoma. Yani ukiniambia hata hisia hazipo. Yani hata hisia hazipo nakwambia. Yani sitaki haya mambo ufanyaje hivi nakwambia. Siku moja kutokea jambo nakwambia, sitaki. Yani hii inasema itabaki kuwa siri yangu milele yote, kwamba sitakuja kumwambia mtu, itabaki ni siri yangu. Mungu na unisamehe. Sasa niko zangu nyumbani, unajua sasa nimekuwa mnyonge. Yani nimekuwa mnyonge, nimekuwa mtu down sana. Kwa hiyo nikimaliza tu kazi zangu narudi nyumbani na tulia tu. Kwa hiyo hata baadhi ya ndugu zangu akasema uko sawa? Nikasema niko sawa. Wewe mbona kama unaonekana una msongo sana wa mawazo? Nasema hapana. Hadi ule mjomba alikuja aliniona akaniambia mbona kama umepungua nini, bado kuna machangamoto mengi hivyo? Nikamwambia hapana mjomba, hamna tatizo lolote. Siku hiyo mjomba ameongea na mimi akana niambia kina kuona kama umepungua, hauna raha navyokujua. Nikaambia hapana mjomba, niko sawa. Basi mjomba alipoondoka, inaonekana alimwambia mume wangu. Kwa hiyo nakumbuka mume wangu alinipigia simu na mimi nikapokea, akaniita jina la mtoto wangu wa kwanza. Vipi? Nikamwambia ni salama. Akaniambia uko sawa? Nikamwambia Akaniambia unajua nimekuja hapo nyumbani na kuona kama hauko sawa, kuna kitu chochote kinachokusumbua? Nikamwambia hamna kitu chochote kinachonisumbua, mimi niko sawa tu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fiona. Ndiyo, basi tunasogea mbele zaidi na tunayasikia mengi ambayo ndugu yetu Fiona anashia pamoja nasi. Fiona anatueleza haya. Fiona anasema basi mume wangu aliniuliza kuhusu hali yangu, vipi? Nikamwambia niko sawa. Yaani mimi tu nikabaki niko okay, sina tatizo lolote. Unaona? Lakini nimekuwa nina kipindi ambacho cha upweke sana, kipindi ambacho nina maswali mengi sana najiuliza. Ndio nimefanikiwa kusolve hilo jambo na hali imetulia, lakini nimekuwa naishi kwa hofu, sina raha pia. Yaani hata kueleza inaweza isiwe na maana sana kwenye hilo eneo, kwa sababu nilikuwa nipo tu, yani nipo. Mume wangu aliniambia nataka tukae tuongee. Nikamwambia mimi nipo tu na unajua pa kunipata, kwa sababu ni yeye ndo ambaye waga anahangaika, ni yeye ndo ambaye anatoka anaendaga kulala huko nje, ni yeye ndo amenifanya mimi naweza nikasema nimejikuta napita katika upweke na kuhangaika na kuanza kutafuta mtu huko nje wa kunipata company, wa kuniliwaza, njia ambayo kwangu mimi binafsi niliona kama ni njia nzuri, yani plani ambayo mwisho wa siku niliona itanifanya niruhusu maisha mengine yaendelee, kwa sababu kweli nilikuwa naumizwa sana na mambo ambayo mume wangu alikuwa akinifanyia. Yani mtu ambaye anaonyesha kabisa, yani wewe si kitu, uko hapa tuko pamoja ni kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo wewe kaa lea watoto wako, hizo habari zako sijui unataka nini kwangu hakuna. Kwa hiyo hata yeye unamuona akija anakuja kwa ajili ya watoto, kwamba kwa sababu tuna watoto na kwa sababu hii ni ndoa, basi yeye ngoja aishi maisha yake. Lakini ndio hivyo. Basi nakumbuka kweli mume wangu alikuja nyumbani.
Amekuja na akaniambia, wewe una shida gani? Yaani hebu niambie shida gani inayokusumbua? Nikamwambiaje sina shida yoyote. Si nimekwambia sina shida yoyote? Akasema, mbona umebadilika sana? Nikamwambia kuhusu nini? Akasema kwa sababu nilikuwa nakuja na kuona una furaha na kuona muda wote uko na furaha, nini kimekupata, kitu gani, unaumwa? Nikamwambia siumwi chochote. Unaona? Akaniambia unajua mpaka mjomba na wasiwasi, labda unaweza ukawa na tatizo unashindwa kulisema, maana nakujua wewe ukiwa na matatizo unaweza ukawa na hali kama hii, ukapungua uzito ukawa hivyo. Mimi nikamwambia ngoja nikwambie kitu, wewe unajali nini kuhusu mimi? Yaani hapa sasa hivi unavyoniuliza maswali, hata kama nikiwa na matatizo hayo ni ya kwangu mimi. Naona? Na nimeshazoea kupambana na matatizo yangu mimi mwenyewe. Wewe njoo kama ambavyo waga unakujaga, angalia watoto wako, waulize wanahitaji nini, wakamilishie watoto wako. Ondoka, nenda kwa wanawake zako, wale wanawake ambao wana akili nyingi, akili zao ni timamu, wanaweza kukupa mashauri mazuri, ukapata big business. Achana na mimi. Yani naomba usiniulize swali lolote, naomba uniache. Akaniambia sasa, yani hasira za nini? Yani sasa mimi unanikasirikia nini? Nikamwambia wewe, hebu tuishi kama tulivyokubaliana. Si tupo kwa ajili ya kuangalia watoto. Tunataka watoto wetu wawe na kesho nzuri na wapate uangalizi kati ya baba na mama, si ndio? Basi naomba tuheshimu yale maamuzi ambayo wewe uliamua na mimi nikayakubali. Tafadhali sana. Kiukweli nilimwacha mahali alikokuwa amekaa, manake huyu mtu ameniumiza sana. Yani kwa namna naweza nikaongea, kuna mwanamke mmoja anaweza akana nielewa. Mwanaume anapotoka ndani ya ndoa, anaenda nje ya ndoa, alafu anakuthibitishia kwamba ni kweli anatoka, unasemaje? Alafu anakuambia yule ni bora kuliko wewe. Alafu anakuambia hana sababu ya kuwa na kuendelea kuhangaika na mimi. Ukitazama ulipomkosea ni wapi, wapi ulipopakosea hujui. Lakini mtu anaamua tu kwa sababu yeye ni mwanaume, akaamua tu huyo mtu sasa hivi namuona ndo aliyenipitisha kwenye hili pito. Vyovyote ilivyokuwa, lakini naona kama yeye ndo source ya mimi kuwa hivyo, kwa sababu nilikaa kipindi chote nikiwa kwenye ndoa sijawahi kuwaza naweza nikamsaliti mume wangu. Ninampenda, nilikuwa namfurahia, sikuwa na sababu ya kutoka nje ya ndoa. Sijui wewe unatoka nje ya ndoa una sababu gani? Sijui sababu yako ambayo uko nayo. Mimi nilitoka nje ya ndoa nikitafuta faraja, maana faraja niliikosa ndani. Lakini nikwambie, hiyo faraja imekuwa muda mfupi, yamekuwa ni maumivu. Maumivu niliyokuwa nayo mwanzo alionisababishia mwanaume na maumivu ambayo nimepitishwa, yani nikwambie, ni bora maumivu alionipitishia mwanaume. Yale yalikuwa ni moto, yani ni moto wa hatari. Kwa hiyo mume wangu akaniona nimekuwa mkali, na nimekuwa mkali kweli kweli. Sibembelezi mtu. Vile nilikuwa na mbega, yani mme wangu, yani tena namkazia macho, bwana wewe, si ndio tulikubaliana tuishi hivyo? Hebu niache, usitaki kujua habari zangu. Ah, lazima nijali kwa sababu ni mama watoto wangu, wewe achana na mimi bwana. Fiona anasema basi sikufuatilia, na huwa simfuatilii huyu baba, nakwambia. Sifuatilii. Aje, anachukua nguo, anaondoka, atarudi na nguo, ataondoka, viatu alishahamisha, sijui suti alihamisha. Yani ni yule mwanaume nakwambia, anahama, anahama. Yani sielewi mtu mzima huyu ampatwa na nini. Basi maisha mengine yanaendelea. Fiona anasema siku inayofuata nyingine mjomba alinitafuta. Mjomba akaniambia, jamani, ni nini shida? Nikamwambia kuhusu nini mjomba? Akasema mbona sasa nazungumza na mme wako na mme wako ananilalamikia, ananiambia umekuwa na kiburi, unamjibu ovyo. Nikamwambia mjomba, ndugu yako unamjua alivyokuwa na kisirani, wala hata usihangaike naye. Mimi naye tutazungumza tu, ya mambo yatakaa sawa. Akasema hapana, hapana, kwa sababu mimi tulivyozungumza siku zile nilimwambia mwenzio, nikamwambia mbona huyu mwenzio amepungua au wewe hujioni?
Ina maana hakuna mtu anakueleza kuhusiana na mabadiliko ya hali yako, na haijachukua muda mrefu, mbona umekuwa hivyo? Kama kuna shida mwambie mwenzio, kama huwezi kuniambia mimi mwambie mumeo. Nikamwambia mjomba, sina shida yoyote na hata msiniwazie kwamba na shida, sina shida yoyote. Mjomba, ningekuwa na shida mbona ningekuwa tayari nishasema. Mambo mangapi nimepitia na nimekutafuta mjomba, tumekaa tumeongea na tumeyasolve. Kweli nikamwambia yani uwe na amani kabisa, na yani hata mume wangu asio na wasiwasi, mimi niko sawa. Fiona anasema nikaikata kimtindo huo, mimi naendelea na maisha yangu. Tena naendelea na maisha yangu sasa hivi na hasira, yani muda wote na hasira na siko sawa. Fiona anasema nikawa najisikia kuchoka sana. Yani nikasikia kuchoka. Kuna muda naweza nikakaa nikahisi kama mapigo yangu ya moyo pia haya, yani kama sipati pumzi vizuri, lakini nasema ngoja niendelee kujisikilizia, ngoja niendelee kujisikilizia. Lakini siku hiyo sikuwa najisikia vizuri kabisa. Hata nikaenda hospitali nikaambiwa pressure yangu haiko sawa. Lakini mimi before hapo sikuwahi kusumbuliwa na ugonjwa wowote wa pressure. Yani sijawahi kupata pressure kabisa. Lakini basi pale nikashauriwa na madaktari, wakazungumza na mimi, nikaeleza kwamba sijawahi kuwa na hiyo shida, wakanishauri una stress zozote, una vitu, una nini kinachokusumbua? Nikasema hamna kitu chochote kinachonisumbua, niko tu sawa. Basi mimi ni sentensi tu ya kusema nipo tu sawa. Nikwambie, nilinyamaza kimya na ile jambo kwa sababu limeshapita. Sikupata message, sikupata chochote. Nimekaa, ilipita miezi 5. Yaani miezi 5 imepita. Wakati huo nikizidi kumpigia simu yule dada kumuuliza, vipi umefikia wapi? Ananiambia nikwambie siku tu nitakapopata taarifa zozote nitakwambia. Yaani ukiona tu nimekupigia ujue kwamba na jambo, ujue kwamba na jambo la kumhusu huyu mtu. Lakini mpaka sasa hivi nikwambie bidii zangu zote hazijafua dafu, bado napambana. Nikamwambia hakuna mawasiliano yoyote ambayo labda unaweza ukafuatilia. Akasema nikwambie, alikuwa akitumia namba ambazo hizi namba ni za WhatsApp, na ukifuatilia unakuta ni namba ambayo labda ni Oman, inasoma huyu mtu yuko Oman. Naambia we kwa hiyo ana namba hizi, naona ni namba ambazo anazinunua za zinasoma nje. Yaani amekuwa, yani yule ni tapeli. Basi ninasikia tunasema oh jamani, basi utaniambia poa poa. Fiona anasema nakumbuka siku moja ilikuwa Jumamosi, niko nyumbani. Fiona anasema basi niko na watoto wangu, nakumbuka siku hiyo nimepika chakula, wamekula, nimetulia tu, na hapo tayari ndio hivyo tayari hapo nazidi kufuatilia afya yangu kwa sababu ya pressure ambayo ilibainika baada ya kuanza kujisikia vibaya, kwenda kucheki nikaambiwa na pressure. Kwa hiyo bado naendelea kupambana na hali ili ikae sawa. Fiona anasema nikiwa hapa niliona message imeingia. Yaani titi kuangalia. Fiona anasema nikaona message. Kwanza niliona message ya namba ya nje. Sasa zile namba zingine zote zile ambazo yule mtu aga anazitumia, mimi zote nimekuwa nikizisave. Yaani zote nimezisave hizo namba. Akanitumia video. Fiona anasema video niliyotumiwa ninakwambia ni ya dakika 2 inaenda kama na nusu. Hii sasa ndo ukiwa unaangalia zile pono zile unaangalia, ndo hii sasa. Fiona anasema nimeona kwa mara nyingine tena nikitumiwa message kama hiyo, nikitumiwa clip kama hiyo, niliangalia mwanzo mpaka mwisho. Ni mimi naonekana tena, ninaitazama hivi kamera, niko nafanya mahusiano. Fiona anasema nikiwa pale nilihisi kama joto, yani joto lilipanda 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 lilipanda. Yani ushii kuona unasikia joto joto likapanda. Na Kwambia pale pale niliishiwa nguvu, pale pale niliishiwa nguvu. Mtoto wangu huyo mmoja akaniambia, mama, mama nini? Nikachukua ile simu. Nikatoka pale kwenye ule uwanja wa WhatsApp. Ina password na nini, nikaweka pembeni. Mama nini? Nikamwambia sio najisikiaje hapa, sisikii kama na nguvu. Ni nini mama? Watoto waka niangalia, ni nini mama, ni nini mama? Basi kuna mdada hapa nyumbani ambaye tukua ananisaidia kazi, ni mkubwa. Akaniambia dada nini? Nikamwambia sijisikii vizuri. Basi watoto wakampigia simu baba yao, mama ajisikie vizuri, mama ajisikie vizuri. Huyu mwanaume akaja, kwa sababu huyu mwanaume ndio yule waga anahanja, yani ndio kama nilivyosema, yeye ni kuzururaga na wanawake, yani ndio kama, yani nikikwambia sihangaiki tena na habari zake, sihangaiki tena sasa hivi. Kwa hiyo waliko mkurupua watoto anajua mwenyewe. Yule mwanaume akaja na gari kweli, akaja pale akanikuta tu mimi nimekaa, ni nini? Nikamwambia sijisikii vizuri. Akanichukua akanipeleka hospitali. Niko hospitali, sikufungua tena ile simu, yani sikufungua simu, nilinyamaza kimya zaidi zaidi, nilimute yani sauti na kila kitu, nikanyamaza kimya, nikakaa pale hospitali. Presha yangu ikawa haiko sawa, kwa hiyo wakashauri kwamba nipumzike, kwa nikapumzishwa pale hospitali. Nimepumzishwa, yule mwanaume akaniambia ni nini? Kitu gani kimekupata? Nikamwambia sijui, sijui. Lakini madaktari wakaja wakamwambia bwana huyu ana pressure. Akaniambia wewe mbona hujawahi kuniambia chochote? Na hiyo pressure umeitoa wapi? Yaani huyu mwanaume ananiuliza kwamba hii pressure nimeitoa wapi? Nikamwambia ni maradhi tu, ni maradhi tu, lakini sio issue kubwa, madaktari wanahangaikia. Akasema ni nini unawaza nini? Nikamwambia mimi ni binadamu, nitakosa ya kuwaza, nitakosa ya kuwaza. Mtu ambaye nilikuwa na mume tunaishi vizuri, mume ambaye sasa hivi amegeuka kuwa wa kila mwanamke, ninaweza nikawa sawa? Yule mwanaume akanyamaza. Basi mimi nikakaa hapo hospitali, kuna muda nikawa niko mimi mwenyewe nimetulia, nikachukua simu yangu nikaangalia, huyu mtu anataka hela tena. Fiona anasema nilimtumia message nikamwambia, muuaji mkubwa, basi njoo kwenye msiba wangu, njoo kwenye msiba wangu. Akanitumia message akaniambia, hata nikija kwenye msiba wako bado nitazituma hizo picha baadhi ya watu wazione, wajue ule uko unayafanya angali ukiwa hai. Fiona anasema tunaishi kwenye ulimwengu ambao kuna watu wapo ni wakatili kuliko kawaida, hawaogopi kufanya chochote cha kukuumiza na hawatajali maumivu yako hata siku moja. Mtu ambaye nilimfurahia, tulicheka pamoja, tulikula chakula pamoja, nikampa mwili wangu kwa wakati wote aliokuwa anahitaji, amenirekodi, nimemlipa pesa, akanipromise kwamba wala usijali, anataka tena pesa nyingine baada ya miezi hii kupita. Kwa hiyo ananigeuza mimi ni kitega uchumi chake kwa kunitishia. Fiona anasema mimi nilichosisitiza nikamwambiaje, njoo kwenye msiba wangu. Sasa hapo mimi ndiko ambako niliona haya mambo siwezi tena, kwa sababu kiasi cha pesa ambacho ananiambia sasa hivi, ananiambiaje, ahadi yetu ni milioni 30, ulishapunguza ngapi? Naomba tena, ikiwezekana jitahidi toa milioni 10, kwa sababu nilikupa muda ili ujikusanye, kwa sababu ahadi yetu ni milioni 30 na nimekufanyia wema tu, leta hiyo milioni 10. Ina maana ni kama biashara ambayo yani mimi natakiwa niendelee kupunguza pesa kulipia fidia ya dhambi niliyokuwa nimeifanya. Fiona anasema mimi nilikaa hospitali. Nilikaa hospitali, nilitoka, Huyu mwanaume wangu akanirudisha nyumbani. Amerudisha nyumbani akaniambiaje, kuna kitu chochote kinakusumbua? Basi mimi akizungumza tu sentensi kuna kitu kinanisumbua, kwa sababu niko kwenye dimbwi la mawazo. Yani unaweza hata ukaniita nikachelewa hata kuitika. Kuna kitu chochote kinakusumbua? Nikaambia bwana, hebu niache bwana. Kuna kitu kinakusumbua, kina kitu kinanisumbua, niache na maisha yangu, nenda kwa wanawake zako. Akasema sasa mimi nimekosea nini? Nikamwambia nenda, usitaki kuniletea matatizo hapa. Nenda kahangaika huko na wanawake zako. Unangoja nini hapa? Fiona anasema nimekuwa mkali kwa huyu mwanaume isivyokuwa kawaida. Basi nikabaki mimi mwenyewe. Sasa kitu kimoja ambacho nilikuwa nimefanya, muda mwingi ninatoka online. Kwa hiyo na sky online. Nakaa nakaa nakuja nafungua. Sasa nikifungua ananiambia, kumbe unataka tuchezeane michezo eh? Mimi naweza kuicheza hii michezo wewe? Ninaicheza. Tena mimi ni mchezaji mzuri. Ungekuwa una akili tungekamilisha tufike hapa kwenye milioni 30 yetu ambayo nimekwambia uanze kulipa kidogo kidogo kiroho safi. Ina maana sasa hivi mpango ni milioni 10. Sasa milioni 10 mimi natoa wapi? Yaani milioni 10 mimi natoa wapi? Hataki kujua. Nitauza ardhi, nitauza nini, hataki kujua. Milioni 10 na akanipa milioni 10 na kupa siku 3. Nikazima simu. Yaani nikatoka offline kwa sababu yeye hatumii simu kawaida, hakupigii kawaida, hatumi message kawaida, anatumia WhatsApp tu. Na hatumii namba ambayo ni ya Tanzania. Na sijui hizi namba za kubadilisha anazitolea wapi. Sijui. Fiona anasema nilivyokuwa niko offline. Fiona anasema simu ya kawaida unaweza ukanipigia, yani simu ya kawaida unaweza ukanipigia, message ukanitumia, kapata. Fiona anasema mume wangu alinipigia simu. Akaniambia, wewe una shida gani? Nikamwambia kuhusu nini? Kuhusu nini? Akaniambia kwa nini unanitumia picha za hivi? Nikamwambia picha gani? Huyu ni mume wangu sasa. Picha gani? Akaniambia hivi una akili wewe? Hivi nakuuliza una akili wewe? Unashindwa kujitazama ulivyokuwa ni mtu mzima? Eh? Yaani mwanaume aliniporomoshia maneno na kwambia, mwanamke wa ovyo kabisa wewe, mpuzi kabisa, una akili. Unanitumiaje picha za hivi mimi? Kwamba ukinitumia picha za hivi kwa hiyo ndo unataka nirudi hapo nione kwamba wewe ni mwanamke mzuri, si ndio maana yake? Kwa hiyo unaamua sasa hivi ujipige picha za ajabu nitumie mimi? Yaani kichwa kikalia kacha kacha. Nikakata ile simu. Nimekata ile simu, nikafungua line yangu. Fiona anasema nikakuta messages zinaingia titi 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 titi. Fiona anasema nakuja kugundua amemtumia picha mume wangu. Sasa mume wangu alijua na chat na mimi. Yaani mimi nimemtumia zile picha kwenye namba ambayo sio ya kwangu. Kwa hiyo kuna mazungumzo ambayo mimi ni chat na mume wangu, kwa sababu mume wangu alipokuja akaniambia kwa nini unanitumia picha hii? Sasa hiyo picha inanionyesha mimi nimegeuka, yani nimegeuka, nimetazama upande. Unaona, lakini maziwa yako wazi, tumbo linaonekana na mpaka hivi kwenye eneo la mapaja, lakini nimegeuka, ni kama nimegeuka hivi. Kwa hiyo mume wangu anasema, kwa hiyo sasa hivi unapiga picha unanitumia mimi picha kama hizi. Kwa nini unapiga picha kama hizi? Sasa namna ambavyo mume wangu yeye alikuwa akizungumza ni kuni attack. Yani kuni attack. Sio kuniambia kuna shida gani? Yani sio kuhoji hii namba umetoa wapi? Hii namba umeitumia ni ya nani? Yeye ni kuni attack. Upuzi mkubwa, mpuzi wewe mwanamke, una akili wewe? Huna akili kabisa, na ndio maana unakaa unajipiga picha. Yani ni mwanaume ambaye hakuwaza kufikiria hii picha nimeipiga wapi, kwa sababu hata pale ukiangalia background ya ile sio nyumbani, yani sio nyumbani kwetu hapa. Lakini alinitusi, yani aliniporomoshia maneno nikwambie mazito. Muuni.
Mkubwa wewe. Na nakwambia wewe hangaika tu, nakwambia hangaika, nakwambia na utakufa na ukimwi, hangaika tu nakwambia. Ndio mashambulizi aliyonishambulia. Nililia kwa uchungu sana, kwa sababu hakunipa hata nafasi labda hata niseme kitu, kwa sababu niko kwenye situation ambayo yani niko na hali mbaya, nikwambie nina hali mbaya sasa hivi, na hali mbaya na nimeshapata maradhi, ndio pressure inanisumbua, halafu huyu mwanaume ndo ananiataki hivyo. Yani nikaanza tu kulia, nikaanza kulia, nikadondoka, yani nikapoteza fahamu. Nimekuja kushtuka niko hospitali. Fiona anasema haya ni yale ambayo mimi Fiona nimepitia katika safari yangu ya maisha. Narudia tena kusema hii sentensi. Tunaishi katika maisha yetu ya kila siku. Maisha tunayoishi, teknolojia nayo inakuwa kila siku, utandawazi unazidi kukua, dunia inakuwa ni kama kijiji. Fiona anasema mimi nimejifunza kitu kikubwa kwa maisha yangu binafsi, pakubwa sana. Najua kuna watu wengine ambao wameshapatwa na adha kama mimi ambayo nimekutana nayo. Ukisikia mwingine anapitia hiyo situation, wewe unaweza ukaona hawa bwana hawa wanahangaikaga sana hawa, uhuni ndio unaowapeleka hapo. Mimi nakwambia unaweza ukajaji vile unavyoweza, ukahukumu vile unavyoweza, lakini nikwambie mambo yanayofanyika faragha, hata wewe nikikuuliza mambo yako ya faragha hutataka yawe hadharani. Yani kuna vitu vyako binafsi vya faragha ambavyo ni vya kwako wewe, tukivijua sisi tunaweza tukaogopa. Tukivijua sisi tunaweza tukaogopa, tukakuogopa. Tukijua utupu wako sisi, nikwambie, tunaweza tukaogopa. Nikaleta taharuki kweli. Mambo yako ya sirini ya faragha ni yabaki kuwa faragha. Lakini maisha tunaishi, mabadiliko ya teknolojia na vitu mbalimbali inaweza tukavikafanya vile vilivyopo faragha, vile tunavifanya faragha vikawa hadharani. Anayevipeleka nani? Inakuwaje viko kwenye jamii? Vitu mlifanya wawili, ulivifanya wewe peke yako, na vipo watu wanaviona. Fiona anasema natamani niyaseme haya ndugu zangu, marafiki, msikie. Mimi naweza nikawa ni darasa ili wewe siku moja yanapokutokea ujue nini unafanya. Lakini sikia haya ya kwangu mimi ambayo hakika yatakusaidia sana kujua mambo mengi sana. Ndiyo, nikutakia usiku mwema msikilizaji. Mimi nikutakia weekend njema pia. Mimi na wewe tutakutana tena siku ya Jumatatu. Asante.